Haleluya. Nataka ichukuliwe picha nzuri na wote muonekane. Naomba usisimame nyuma ya mtu, tunataka tuwaone wote. Tutapata picha moja ya kumbukumbu nzuri hapa. Tuna mtu wetu wa kutunza rekodi ataichukua hapa. Tunashukuru kwamba hawa ndio waliokuwepo katika historia hiyo, na ninaomba picha ichukuliwe kwa ajili yao, lakini baadaye mtakuwa na picha maalum na meza kuu ambao tutakuwa na kumbukumbu hiyo. Lakini hao walianzia Magomeni, kisha wakatengwa wakaenda kule Temeke na baadaye Ukonga, kwingine wapi kwapi. Hawa ndio wapo hapa. Mungu awabariki sana. Baadaye mtakuwa na picha maalumu pamoja na viongozi wetu, lakini kabla hamjashuka nitaomba watu wawili, kwaya mvumilie tu kidogo hapo, watu wawili wenye jambo la dakika mbili mbili ya kusema jambo ambalo unalikumbuka ambalo lilikuwa ni la pekee sana enzi hizo, mtalisema. Pastor Mshama ananikonyeza kwamba ana jambo, alafu na mwingine mmoja atasema jambo ambalo anasema hili natamani watu wa Mungu wangelisikia. Karibuni. Ya kwanza ni Pastor Mshama Junior.
Asante. Kwanza nimefurahi kusimama na Mama Nkaina. Wakati huo tukisali Magomeni alikuwa binti bado hata kuolewa hajaolewa. Lakini jambo la pili ni kwamba niseme kidogo kuhusu Kibaha. Wale wenzangu tunaotoka Kibaha, naomba msimame pale mahali mlipo. Wote mnaotokea Kibaha kule. Asante sana, mnaweza mkakaa. Tukiwa tunasali pale Kibaha kama alivyosema pasta, ile siku ya Sabato tulikuwa tunatakiwa kuondoa, hatutakiwi kuondoa vile vitu vyao. Sasa tukiondoa wanakasirika. Kwa hiyo siku moja tulipoenda wakawa wametufungia kufuli lingine lile jengo. Kwa hiyo walipotufungia ikabidi tusalie nje. Lile kanisa liko karibu na ile mochwari ya pale Tumbi pale. Kwa hiyo tukasalia nje pale. Tuliposali nje pale ndio tukaanza kufikiria twende tukasali wapi. Sasa kilichofanyika, wakasema hapa Tumbi kuna shule ya msingi, lakini kuna mzee mmoja sasa hivi ni marehemu, anaitwa Mzee Maira, na wale watu wa Kibaha wanamfahamu. Mzee Maira pamoja na Mzee Mtanga wakasema hapana, tusikae huku Tumbi, tusambaze kazi zaidi. Kwa hiyo wakaenda kuomba shule ya msingi ya Twende Pamoja. Kwa hiyo tukaenda kule Twende Pamoja, akaomba, tukaanza kusali pale na tukaamua kuondoka kule kuachia lile jengo. Kimsingi lile jengo halikujengwa kwa ajili ya Wasabato, lilikuwa ni Wakristo wote ambao sio wa Roman Catholic. Wa Roman Catholic walijengewa kule pembeni, wale wa msikiti wakajengewa pembeni, Wakristo wengine tukawa tunatumia lile, Jumamosi tunatumia hilo, Jumapili wanatumia hilo. Nitaka kuongeza hicho.
Jamani, mnasemaje?
Amina.
Amina. Amesema Mama Nkaina wakati alikuwa binti kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Mama Nkaina na wengine wameendelea kuilinda imani. Haleluya jamani. Ninaomba mtu mwingine wa mwisho, angekuwa wa jinsia ya K ingekuwa vizuri, aliye na jambo zuri ya kusema anachokumbuka cha wakati huo, dakika 2. Kama asante, ameshajitokeza, utatuambia jina alafu utaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninashukuru sana. Hao nao waona walikuwa ni mabinti, walikuwa ni vijana. Na chanzo kitu tunachokikumbuka kikubwa pamoja na yote na Injili, ninashukuru kwa ajili ya kwaya. Tulikuwa na umoja wa kwaya Dar es Salaam na kujifunza noten makanisa yote tumejifunza kuanzia Magomeni tukaenda Temeke ndio tukaanza kusambazwa Ukonga. Kwa hiyo unavyoona hivi hizi kwaya, muasisi mkubwa ni kanisa la Magomeni. Nimeona kuna wengine ambao kuna mama ameimbisha, nimeimba naye Magomeni akiwa mbinti. Kwa hiyo ninaona ni jinsi gani ambavyo sasa ile tune ya kwanza kabisa tuliyokuwa tukiimba imerudi tena, na hivyo ndivyo ambavyo Kanisa lilikuwa sana kwanza kwa njia ya uimbaji. Ni jambo ambalo limeenea sana wakati kila inapoanzishwa kanisa, wanaoanza kwenda kuanzisha kanisa wanaalika kwaya. Kwaya ndio inayokwenda kuanzisha kanisa na hapo hapo kundi linatengwa. Hayo ni mambo ambayo ninakumbuka tukiwa tunapoanza kazi. Asante. Mimi kwa majina naitwa Rahabu. Wakati huo nilikuwa naitwa Rahabu Nashoni, sasa hivi naitwa Rahabu Samaruku. Asante.
Jamani, mnasemaje kwa vijana wa miaka hiyo?
Amina.
Mnasemaje jamani?
Amina.
Hebu nao tuwapatie makofi makubwa 2024. Twende. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuendelea kuilinda imani. Baadaye mtakuwa na picha ya pamoja na meza kuu, na ikiwapendeza anzeni kukumbuka kawimbo ka wakati huo mliko kaimba, mtakuja kutuimbia hapa. Haleluya jamani. Asanteni sana. Kwaya, tafadhali tupatieni wimbo tunapoenda kwenye kipindi kingine. Ninyi mnaweza kurudi kukaa.